Yes, mambo.
Poa sana.
Uko vizuri?
Niko fiti na wewe?
Hongereni sana kwa ushindi.
Ah, shukran, shukran.
Tuambie kwa namna ambavyo umefurahishwa na performance ya timu yako.
Timu imekuja kutoka Tanzania, Azam wamekuja hapa Nairobi. Haijakuwa mchezo rahisi. Tuliona Nairobi United walitangulia kuwafunga, wakarudisha mchezo kwa kufunga goli la wakasawazisha.
Yeah.
Yaani mpira wameucheza na ile sijui kwa Kiswahili lakini sema wanakokosha sana. Yaani attacking zimekuwa chache sana.
Wanakukosha Azam hao. Yeah.
Maanake wataki kufungwa, sasa unapata kama kipindi cha pili Nairobi United wamekaa sana, wame sit back sana.
Yeah, wamerudi nyuma.
Hiyo inaonyesha haikuwa mechi rahisi, maanake kila mtu alikuwa anapambania points 3.
Yeah. Yeah.
Maanake mwenye anapata points 3 leo ana matumaini ya kusonga mbele, yani akishinda mechi zenye zinakuja hapa mbele.
Mm. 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 Mm.
Na wale Azam wamepata chance wakatumia. Nairobi pia wamekuwa na chance zao, lakini ndio mchezo huo.
Mm. Vipi kwa Azam, mchezaji gani ambaye amekuwa bora sana kwa yule ambaye umemwona?
Mimi nimefurahishwa sana na Idi Nado, amecheza vizuri sana.
Idi Nado. Eh.
Pia ule center back alikuja akaumia, alimecheza mchezo, amecheza vizuri sana.
Mm. Yoro Diaby. Yeah.
Ndio
Matokeo haya bila shaka yanawapa pointi 3 kwa sababu mlikuwa hamna alama hata moja kwenye kundi.
kabisa kabisa.
Pengine tutegemee kwenye mechi ya marudiano kufanya hiki ambacho mmekifanya hii leo.
Sasa unajua mechi ya marudiano imesikia itakuwa Zanzibar.
Yeah.
Unajua sasa kule nikaa Tanzania bado wako nyumbani.
Yeah.
Unajua huko ni pwani bado wako nyumbani, lakini natumai Azam tena watachukua point 3 wakiwa nyumbani.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Kwamba Nairobi haiwezi kupata matokeo kule Tanzania?
Unajua mchezo ya kwao utuzu, lakini ukiangalia kikosi cha Azam ukifananisha na kikosi cha Nairobi United, signing za Azam kidogo ziko juu.
Ehe. Ehe. Ziko juu. Aha.
Kwa sasa Nairobi United vijana wengi wa hapa nyumbani wanacheza vizuri, lakini tukilinganisha uzito wa kikosi Azam wako juu, na natumai nyumbani watapata tena matokeo.
Mm. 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 Nimeona mashabiki wengi wa Azam mko ambao mnaosupport mpaka mnavaa jezi za Azam FC.
Ndio.
Niliongea na vice wa Azam FC amefurahishwa na hicho.
Yeah. Ndio.
Unazungumziaje au wewe unaifahamu vipi Azam FC kwa upande
Mimi kwanza naifahamu Azam juu ya kule kijana anaitwa Zidane.
Zidane?
Zidane amekuwa kijana, nimekuwa nikifuatilia mchezo wake sana pale under 20 national team, akakuja akaenda Azam, akamwambia pambana sana ukue pale katika hata akanipa hii jezi.
Yeah. Mnaongea naye?
Unaona tena ameniletea nyingine.
Oho. Ah ah.
Sasa pale kuna Kasimu Liogope, pia mtu wangu sana, ule kwa technical bench.
Yeah. Yeah. Mm.
Kimimi yani nimesupport Azam juu kuna wanangu pale na mpaka niwapambanie hata kama wako kwetu nyumbani.
Mm. Mhm. Mm. Mnaona fahari zaidi kuwa na mchezaji kama Feisal kwenye kikosi chenu?
Kabisa. Unaona Feisal is a national team material, is a good player. Umemwangalia katika michuano za AFCON, amekuwa mchezaji mzuri na hata mafans wengi wamekuja hapa sababu wanapenda mchezo wake Feisal.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia wachezaji fans wengi, kila mtu alikuwa anasema Feitoto, Feitoto, Feitoto. Unaona? Ukiwa mchezaji ambaye watu wanafurahia mchezo wako, kila mara ukicheza watatokea kukuona na kukupa support.
Shukrani sana.
Asante.